Nizungumze kitu kinachohusiana na agano pia. Kazi ya damu inafanya. Kazi ya damu pia ni kutuleta kwa Mungu. Kazi ya damu ni kutuleta kwa Mungu. Tunaweza kuja kwa Mungu kwa damu pekee. Hapakuwa na namna yote tungeweza kuja kwa Mungu isipokuwa ni kwa damu. Jina la Yesu libarikiwe. Na kitu kilichotokea ilikuwa ni shughuli ya ile damu. Jana kueleza nguvu ya damu ni kubwa. Nifanikiwa kusoma, wale waliokuwepo jana niliwasimulia kidogo. Kusoma barua ambayo Pilato alimwandikia Kaisari wa Rumi akimwelezea ilivyokuwa kwenye kifo cha Yesu na kwenye kufufuka kwake. Watu walipata kwenye mavumbuzi ya mambo ya kale kule Uturuki, halafu wakaitafsiri kwa Kiingereza kipengele cha maneno machache nachoonyesha jinsi ambavyo damu ilihusika kumfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nguvu ya damu ilipolifunua kaburi, na wanajeshi waliokuweko pale wapatao 100 wakajikuta wamelala chini, na wanajeshi ndio waliosimulia, na Pilato akaandika ile story. Haleluya, haleluya. Nuru iliyomulika pale, jinsi ardhi ilivyoanza kuwa, wao hawakugundua ni tetemeko ni kitu gani. Yule askari alikuwa anasimulia, anaitwa Marcus, anasema alikuwa anaona kama ardhi haipo chini yake. Mwanzo alianza kuona kama inacheza hivi, kama haiko mahali pake, lakini baadaye akahisi kama hata haipo, kama yuko anaelea mahali fulani hivi. Jina la Bwana barikiwe. Alafu akaona kuna watu wametoka, wanafanana kama wametoka makaburini, wanafanana kama wamevaa nguo za watu wanaotoka makaburini, wengi sana. Na Biblia ilivyosema hivyo hivyo, Yesu alipofufuka makaburi mengi yalifunguka na miili ya watakatifu mingi ikatembea Yerusalemu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yule askari aliwaona, lakini askari anasimulia, anasema nilisikia nyimbo ambazo si za kawaida, watu wakiimba nyimbo nzuri sana za kumsifu Mungu. Alafu baada ya hapo akapoteza fahamu, hakujua kilichoendelea mpaka alipokuja kuzinduka baadaye, akajikuta yuko chini amelala kifudifudi. Jina la Yesu libarikiwe. Na wenzake wote 100 wote wamelala kifudifudi, wanasujudia mfalme wa falme anafufuka, anakwenda mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa nataka nianzie hapa. Baada ya Yesu kufufuka, Yesu alikuwa amepanda daraja. Baada ya kufa alikuwa amepanda daraja. Wakati huo amepata cheo kinaitwa kuhani mkuu. Maana sasa amemaliza kutoa damu ambayo kuhani mkuu anatakiwa kuingia madhabahuni patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo, kwa sababu hata makuhani wa Agano la Kale walikuwa hawana uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu pasipo damu. Hakuna kuhani alikuwa na uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu pasipo damu. Kwa Yesu sasa baada ya kufufuka anataka kwenda kufanya shughuli ya kikuhani kwenye hema ya kukutania ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu. Madhabahu hiyo na hema hiyo, Biblia inasema haikutengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Ni tofauti na ile ya Musa ya jangwani ya Sinai iliyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Sasa ile ni mfano wa ile, kwa sababu wakati ile ya jangwani inatengenezwa, Mungu alimwambia Musa aitengeneze kwa mfano wa ile ambayo Mungu amemwonyesha mlimani. Na tafsiri yake ni kwamba Musa akiwa mlimani, Mungu alimwonyesha ile hema ya mbinguni.
Iko namna gani? Taratibu zake za ibada ziko namna gani? Vifaa vyake vya ibada viko namna gani? Madhabahu zake ziko namna gani? Na kaambiwa nenda ukaifanye kwa mfano ule ulioonyeshwa mlimani. Kwa maana kwamba ile iliyoko mbinguni Mungu alimwonyesha ramani yake Musa, akamwambia nenda ujenge kama hii katikati ya wana wa Israeli, ili ni mimi nianze kwenda na kukaa katikati yao. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo katika ile ya jangwani Biblia inasema makuhani walikuwa naingia, kuhani mkuu alikuwa anaingia kwa damu, na vyombo vyote, madhabahu yenyewe na vyombo vyote vya ibada vilikuwa vikinyunyiziwa damu. Kuhani anapokwenda na damu, ananyunyizia ile madhabahu damu, na vyombo vyote vya ibada vinanyunyiziwa damu. Jina la Yesu libarikiwe. Na pasipo damu hapakuwepo na kuhani anaingia patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Walikuwa akiingia kwa damu. Sasa Yesu amefufuka. Sasa jana niliwaambia, juzi na jana niliwaambia damu ina nguvu, damu haifi, damu haishi. Ile damu ilidondoka kwenye mlima wa Golgotha, lakini damu hiyo hiyo Yesu alifufuka alikuwa anakwenda nao. Sasa usiulize silikaukia pale mlimani. Nguvu ya damu ni kitu kingine. Jina la Bwana barikiwe. Damu ipo hata kama unaona kama haipo. Haleluya. Damu ipo. Ndio maana damu zinafuatilia watu. Damu zilizomwagika pasipo hatia zinafuatilia damu. Kwa sababu hata kama huioni damu ipo. Kwa sababu Biblia inasema damu ndiyo uhai wa mnyama. Damu ndiyo uhai. Uhai ule hauondoki. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Mariamu Magdalena, inawezekana alipokutana naye pale mbele ya kaburi hakuona damu mikononi mwa Yesu, lakini Yesu alikuwa nayo damu. Oh, haleluya. Haleluya. Inawezekana kwa macho ya nyama Mariamu Magdalena hakuona damu mikononi mwa Yesu akiwa amebebelea bakuli la damu anaenda nalo mbinguni, lakini damu alikuwa nayo Yesu. Kwa sababu Biblia inasema Mariamu akataka kumkimbilia ili amkumbatie, amsalimie, ambusu kama utaratibu wao ulivyokuwa. Mara nyingi walikuwa wakisalimiana kwa kubusiana, na ndio maana Yuda Iskariote alikuwa anataka alimsaliti Yesu kwa kumbusu. Utaratibu wa kubusu ulikuwa ni utaratibu wa Kiyahudi wa mtu anapomsalimia mkubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa bila shaka Mariamu Magdalena akataka kumbusu Yesu na kumkimbilia hivyo, akamwambia usinishike, usiniguse, bado sijaenda kwa Baba yangu ambaye ndiye baba yenu, na kwa Mungu wangu ambaye ndiye Mungu wenu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba baada ya kutoka kaburini, Yesu alikuwa safarini, alikutana na Mariamu Magdalena akiwa safarini kwenda mbinguni kuwakilisha damu madhabahuni kama kuhani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alikuwa akienda mbinguni kuwakilisha damu madhabahuni, damu ya kunyunyizwa, kwa sababu yapasa vitu vyote vya mbinguni vinyunyizwe. Kwa hiyo ndivyo Waebrania Paulo alivyoandika. Haleluya. Ilipasa vitu vyote vya mbinguni vinyunyizwe kwa hiyo damu ya Yesu, kwa namna ile ile ambayo vyombo vyote vya ibada katika hema ya jangwani vilipaswa vinyunyizwe kwa damu ya yule kondoo au mbuzi, ndivyo pia vitu vyote vya mbinguni vilipaswa vinyunyizwe damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu kama kuhani alikuwa anakwenda mbinguni kunyunyiza damu kwenye madhabahu patakatifu pa patakatifu pasipotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Haleluya. Wakamwambia usinishike. Wakaachana hivyo, Yesu akatoweka.
Alipoenda kufanya shughuli hiyo, jioni akarudi. Hapo aliwaambia, njooni mwaweza sasa kushika, njooni mpapase mpaka kwenye ubavu pale kwenye mkuki, njooni mpapase na kwenye makovu ya misumari mikononi. Hapa sasa mwaweza kupapasa. Maana yake ameshafika madhabahuni, ameshafungua lango la mbinguni. Nisema damu ilifungua lango la kaburi, lakini damu ile ile pia ilifungua lango la mbinguni kwa ajili ya sisi kumfikia Mungu. Haleluya! Damu imeshafungua lango la mbinguni kwa ajili ya sisi kufikia kwa Mungu na kumkaribia Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Baada ya kumaliza hiyo shughuli aliwarudia baadaye jioni, kakuta amejifungia sehemu kwa hofu ya Wayahudi. Zamu hii hawaambii usinishike. Zamu hii anawaambia njoni mpapase papase mnavyotaka. Haleluya. Papaseni ubavuni, papaseni mikononi, papaseni kila mahali. Lakini asubuhi alimwambia usinishike, naenda, kuna mahali bado naenda. Alikuwa kwenye kazi ya kikuhani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 kwenda mstari wa 22. Ngoja nianzie mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu, sema kwa damu. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia. Hiyo siku ya ufufuko ndiyo nilikuwa naisema, Yesu alikuwa ameenda kutuanzishia njia ya sisi kuendelea kupaingia patakatifu kwa damu. Yeye aliingia kwa damu na sisi akatuanzishia njia ya kupaingia patakatifu kwa damu. Jina la Yesu lisifiwe. Njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo kati ya pazia. Haleluya. Labda nieleze kitu hiki kidogo. Ipitayo kati ya pazia, yani mwili wake. Wote mnafahamu siku ile Yesu anakufa, sekunde ile anakata roho, sekunde hiyo hiyo kule hekaluni, kulikuwa na hekalu wakati huo Yerusalemu, hapakuwa na hema tena. Ile hema ya Musa ya jangwani haikuwepo. Badala ya hema walikuwa wameshajenga jengo la kudumu zaidi, maana hema ilikuwa ni ya kuhamisha hamisha. Sasa wameshajenga jengo kubwa la kudumu. Yerusalemu linaitwa hekalu, limejengwa kwa muundo ule ule wa hema. Tofauti yake tu ni kwamba saizi yake ni kubwa kidogo kuliko ile hema, lakini pia matirio yake ya kuijenga ni ya kudumu zaidi kuliko hema. Lakini ramani yake ya muundo wake, migawanyo yake ya vyumba na sehemu sehemu, vifaa vyake vya ibada, madhabahu zake zote ni mfano ule ule wa ile hema ya jangwani. Tofauti ni jengo la kudumu na ni kubwa kwa saizi kuliko ile hema. Kwa hiyo kama vile kulikuwa na mahema ya pazia yanatenganisha hapa na hapa, patakatifu na patakatifu patakatifu, hivyo yalikuwepo kwenye hekalu pia kwa namna ile ile. Yesu akiwa anakata roho, pazia lile la hekaluni linalotenganisha unapotoka patakatifu Kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu, na ndani zaidi kuna mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Kule ndani ndio palikuwa pa muhimu kwa kuhani mkuu, na ni kuhani mkuu pekee anaingia kule. Kwenye patakatifu pa patakatifu palikuwa na kiti, kiti kinaitwa kiti cha rehema. Palikuwa na sanduku la agano, linaitwa sanduku la agano. Lakini pia palikuwa na makerubi yametengenezwa kwa dhahabu. Makerubi ni aina fulani ya malaika, yametandaza kukifunika kile kiti cha rehema. Jina la Yesu libarikiwe. Bawa zao. Palikuwa na madhabahu ya dhahabu ambayo kulikuweko na vyetezo kwa ajili ya kuwekea moto wa kufukizia uvumba kwenye madhabahu ya dhahabu ambayo iko kule patakatifu pa patakatifu. Mambo hayo yote ni mfano wa mbinguni palivyo. Soma katika kile kitabu cha Ufunuo, nafikiri sura ya 4 au ya 5, wanapoonyesha sura ya mbinguni, unamwona Mungu ameketi kwenye kiti, alafu makerubi yamezunguka kile kiti. Haleluya! Na wazee 24 na wenye uhai wanne hivyo. Au tuache nizungumzie makerubi. Makerubi wapo. Haleluya! Halafu kuna madhabahu ambayo kuna uvumba unafukizwa muda wote. Ule uvumba Yohana akaelezwa, huu uvumba unaoona unafukizwa hapa muda wote ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uvumba pale kwenye ile madhabahu aketipo Mungu. Haleluya. Na unafukizwa muda wote. Na ule uvumba Yohana kaambiwa haya ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ramani ile ndio hiyo hiyo iko mbinguni. Tofauti ni kwamba hizi ni za dhahabu, kule mbinguni ni halisi zaidi, ni Mungu halisi zaidi. Huku ni kiti kimetengenezwa kwa dhahabu, kule ni chenyewe ni kiti chenyewe hasa kinaitwa kiti cha enzi, na halafu sijui ni cha dhahabu nacho sijui. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaenda kule, pazia likapasuka, kiashiria damu imekuwa ndio mlango. Haleluya. Au ndio nguvu ya kufungua mlango. Pazia likuwa limeungana juu mpaka chini. Alipokata roho likachanika kwa mstari mnyofu juu mpaka chini. Biblia inasema pazia lile liliwakilisha mwili wa Yesu. Anasema lituanzishia njia ipitayo katika pazia ambao ni mwili wake, kama tumesoma pamoja pale. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Pazia kwenye hekalu liliwakilisha mwili wa Yesu kabla ya kuuawa. Haleluya. Kupasuka baada ya kufa au wakati wa kufa naonyesha mwili umekufa, ndio tafsiri ya pazia kukatika. Haleluya. Mwili wa Yesu umekufa, ambao ni kiwakilisho cha pazia, au pazia ni kiwakilisho cha mwili. Kupasuka ni kiwakilisho cha kufa. Haleluya.
Ili mlango njia ifunguliwe ya kuingia patakatifu pa patakatifu, na nguvu ya kuingia ni damu. Haleluya! Nguvu ya kuingia, ya kufungua pale na kuingia ni damu. Wanasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa tuna kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ilikuwa ni nguvu ya damu ya Yesu iliyotengeneza ile njia ili kwamba Yesu aingie. Kwa hiyo Yesu akaingia. Alipofika kama kuhani mkuu, akafanya taratibu zote za ibada za kikuhani, za upatanisho, kwa sababu katika moja ya vitu vilikuwemo katika shughuli na sikukuu za Kiyahudi kulikuwa na moja inaitwa sikukuu ya upatanisho, the Feast of Atonement, kitu kama atonement. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kulikuwa na uadui kati yetu na Mungu. Tunakwenda pamoja. Baada ya anguko kulitokea uadui kati ya mwanadamu na Mungu, na ule uadui hapakuwa na namna yoyote ile ya kuondoa usiwepo. Mara chache na kwa muda mfupi Mungu alitoa maelekezo watu watoe dhabihu ili kwamba wafanye atonement, wafanye upatanisho na yeye, za mbuzi na za kondoo. Lakini Biblia inasema zilikuwa hazina uwezo kabisa wa kuleta upatanisho wa kudumu. Kumbukumbu la ile dhambi ambayo mtu amefanyiwa upatanisho kwa damu ya mbuzi au ya kondoo, kumbukumbu la ile dhambi lilikuwa linajiendeleza kuwepo kila mwaka. Kumbukumbu la dhambi ile aliyofanyiwa upatanisho, kumbukumbu lake lilikuwa halifutiki moja kwa moja, lilikuwa linaendelea kuwepo kumbukumbu lile kila mwaka. Lakini damu hii ya Yesu Kristo ilipoenda kufanya atonement, haleluya. Kuna mwandishi mmoja nafikiri ni anaitwa Ralph Mahone, aliandika akanyambulisha lile neno atonement, akalitenganisha vipande. Lile neno la kwanza A na T akasema ni at, alafu akaweka dash kidogo katikati kuna O N E akaiweka one, alafu mwisho akaweka ment. Kwa hiyo akasema atonement inamaanisha at one, alafu naweka ment mwishoni. Maana yake inamfanya Mungu na mtu kuwa mmoja, at one. Haleluya. Hiyo ni ufunuo wake na alipata yule mzee Ralph Mahone. Inasema at one, kufanya mtu na Mungu kuwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ile kama kuhani mkuu akaenda patakatifu pa patakatifu kwa damu yake na kunyunyiza damu kwa madhabahu na vyombo vyote vya ibada na kufanya atonement, kufanya upatanisho wa wanadamu na Mungu, ambao pasipo damu ile ule upatanisho ulikuwa hauwezekani na hapakuwepo na namna yoyote ile Kwayo mwanadamu angeweza kumkaribia Mungu pasipo damu. Ile damu ndio ilituwezesha tuweze kuwa na haki ya kumkaribia Mungu, kwa sababu damu ilienda kutufanyia upatanisho. Niliwahi kuambia siku moja mambo Mungu aliwahi kunifunulia kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka wa 15, ambao unaandika, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Jina la Yesu libarikiwe. Kwamba kulikuweko hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Jina la Yesu libarikiwe. Nimesoma komentari nyingi za waandishi mbalimbali, wanajaribu kutafsiri ile hati kama Torati ya Musa ambayo ndani mwake kuna hukumu nyingi nyingi. Lakini mimi Mungu alichoniambia ni tofauti na hicho, na mimi nakubali, kwa sababu ingekuwa inazungumza Torati ya Musa, basi ingekuwa inahusu Wayahudi. Upatanisho huo ungekuwa unahusu Waebrania peke yao, kwa sababu Torati haikuwa yetu sote, ilikuwa ya Waebrania peke yao, ilikuwa ya Waisraeli peke yao. Kwa hati hiyo ingekuwa Torati, basi wokovu wa damu ya Yesu ungekuwa wa Waebrania peke yao. Lakini Mungu akaniambia hati ile ni jambo lilofanywa na shetani kwa namna ya siri wakati Adam akila tunda. Adam akiwa anakula tunda, shetani alikuwa ameshaandika hati ambayo lazima Adam aisaini ili yaliyoandikwa kwenye ile hati yawe na nguvu ya kisheria ya shetani kuyatumia kunyanyasa dunia na kuitawala dunia. Kwa sababu hiyo kama yaweka yako kwenye ulimwengu wa roho, Adamu hakuyagundua. Akaletewa, kumbe ameletewa mbadilishano wa ufalme, madaraka yote ya utawala aliyopewa na Mungu, kwa kitendo cha kuweka sahihi yake awe amemgawia shetani madaraka yote ya kutawala dunia hii na kuiendesha na kila kitu kama Mungu alivyokuwa amempa madaraka hayo. Na yeye shetani ameshatupwa chini kabisa. Maandiko amesema alitupwa mpaka pande za chini za nchi. Kule kwenye pande za chini alikokuwa amepangiwa wabadilishane, pawe ndio pa Adam, halafu shetani atawale dunia. Jambo hilo Adamu hakulifahamu, akala tunda. Kumbe tunda ndio sahihi ya kuuza mamlaka aliyopewa na Mungu na nafasi yote aliyopewa na Mungu. Kula tunda, kitendo cha kula tunda ni sawasawa na kuweka sahihi kwenye makubaliano yaliyoandikwa kwenye ile hati. Toka hapo shetani akawa na haki ya kufanya chochote anachoifanyia dunia tangu siku ile, ikiwa moja ya kazi zake kubwa ni kupeleka mashtaka dhidi ya watu wa Mungu kwa Mungu. Anaitwa mshtaki wa ndugu zetu. Haleluya! Shetani moja ya shughuli zake kubwa ni kushitaki. Kwa Kiswahili kizuri tungesema kwenda kuchongea. Ana shughuli ya kutuchongea kila siku.
Kikosea jambo lazima kuchongee. Alienda kumchongea hata Musa. Musa huyu naye, Mungu huyu naye unamchukua naye ni wa kwako. Mtu ambaye ameasi neno lake akapiga mwamba, wakati umemwambia aambie mwamba ameupiga, huyu naye ni wako. Huyu unachukua huyu. Wakashindana na malaika pale mpaka malaika amwambia wewe shetani, ye Mungu akukemee wewe shetani. Jina la Yesu libarikiwe. Ana shughuli ya kushitaki, ni moja ya kazi zake kubwa, kushtaki. Anaweza akakukosesha ujasiri hata ibada usije, na kuna watu wengine hawaji kwenye ibada kwa sababu wana mashitaka. Na hivi na wewe utaenda kanisani kweli? Alafu utaimba umesahau lile la jana. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Anakushitaki. Kuna watu wengine anawaondoa na kwenye huduma, anawashitaki mpaka mwenyewe anaacha huduma. Haleluya. Shughuli yake ni kushitaki. Kenda kumshitaki na Ayubu. Huyu Mungu nafikiri na kuabudu bure huyu. Huyu ni zile mali zile, ni kwa sababu hana matatizo ya kifedha ya uchumi. Mweke kwenye shida za kiuchumi uone kama taabudu. Haleluya. Haleluya. Kaenda kuchongea. Aliposhindwa hapa anasema ni kwa sababu ni mzima. Angeugua ungeona kama angeabudu. Wewe mwache tu augue uone kama tasali. Haleluya. Shughuli yake ni kuchongea. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshitaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, kijua kwamba mateso kama yale yale yanatimizwa hata kwa ndugu zenu wengine walioko duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa mshtaki, kazi yake ya kwanza kubwa ni mshtaki, na zingine nyingi sasa. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, kumbe alikuwa hashtaki bure, alikuwa na waraka unaomhalalishia kupeleka mashitaka. Haleluya. Alikuwa na waraka. Paulo anaandika anasema ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, Yesu Kristo kwa damu akaifuta. Oh, haleluya. Haleluya. Ambia jirani yako umefutiwa mashtaka. Haleluya. Mwambie usiishi kwa mashtaka, umefutiwa mashtaka. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaifuta. Aliifuta kwa namna gani? Kwa damu. Damu ya Yesu ndiyo iliyofuta ile document, ndiyo iliyofuta ile hati ya kisheria inayomhalalisha shetani kutesa dunia na kufanya dunia iwe kama ilivyo, ikiwa ni pamoja na kuleta shida kama hizi za korona. Jina la Yesu libarikiwe. Na mengine mengi. Ile hati ndiyo ilikuwa legal power, nguvu yake ya kisheria aliyokuwa anatembea nayo kwenye ulimwengu wa roho, na ilisaidiwa na mtu aliyekuwa na madaraka ya hii dunia kabla yake. Jina lake alikuwa anaitwa Adam. Ndio maana Yesu alipokuja hakuja akiwa tu mwana wa Mungu, alikuja pia akiwa mwana wa Adam. Kwa sababu ili shetani apokonye hati ile, ilikuwa ni lazima mtu wa kupokonya awe na sifa ya kuwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni lazima awe ni mtu ambaye ana sifa si tu ya kuwa Mungu, ana sifa ya kuwa mwanadamu. Alikuwa ni lazima awe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, alikuwa lazima awe mwanadamu, asiyekuwa na jambo analoshitakiwa. Yeye mtu mwenye sifa ya kufuta ile hati na kumpokonya na kubatilisha ile hati, alikuwa lazima awe mwanadamu mwenye sifa ya yeye mwenyewe kuwa si miongoni mwa watu wana mambo wanayoshitakiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu njia ya kumkaribia Mungu ni damu. Kwa lazima iwe ni damu ya mtu asiye na ila, kama ilivyoandikwa katika Torati, kondoo aliyetakiwa kutolewa lazima alikuwa ni kondoo asiye na ila. Jina la Yesu libarikiwe. Kondoo aliyekuwa anatakiwa damu yake ifanye atonement alikuwa ni lazima awe ni kondoo asiye na ila, asiye na kilema, asiwe na chongo wala udhaifu wa namna yoyote ile kwenye mwili wake, tena awe wa kiume. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Yesu akaja kwa namna hiyo, na Yohana alipomwona alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo akawa amefuta ile hati. Hakuona inatosha kuifuta alafu shetani aendelee kutembea nayo hata kama imefutika. Biblia inaendelea kusema akaiondoa isiwepo tena. Akaifuta kwanza na kisha akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo hilo lilikuwa ni jambo la maana sana. Yesu akiwa anaenda madhabahuni, alikuwa anaenda kufanya shughuli kubwa kama kuhani mkuu, kuhakikisha kwamba anapeleka damu ya upatanisho. Na ili upatanisho uwepo, lazima mashitaka yaondolewe, lazima mashtaka yafutwe, lazima hukumu zifutwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaiondoa ile hati iliyokuwa na hukumu na uadui kwetu. Lazima uadui uondolewe. Nyaraka ile ya uadui lazima iondolewe, kwa sababu anataka kumleta mwanadamu aliyetengana na Mungu, amlete tena kukutana na Mungu, amkutanishe mwanadamu aliyekuwa ametengana na Mungu na hakuwa na namna nyingine yoyote ile angekuwa na uwezo wa kumkaribia Mungu. Ilikuwa ni lazima iwe ni damu hiyo imkutanishe na Mungu. Kwa lazima iwe ni damu ya upatanisho. Na Yesu akafanya reconciliation, akafanya upatanisho. Haleluya, kati ya mtu na Mungu. Yesu Kristo akafanya upatanisho, akafanya amani, si kati ya tu ya mtu na Mungu. Damu ili kaenda zaidi. Kulikuwa na watu wanaitwa waliotahiriwa na wengine wanaitwa wasiotahiriwa, ikimaanisha agano la Ibrahimu na Mungu lilikuwa kwenye tohara, ambayo ndio agano hilo ambalo Mungu alikuja kulithibitisha kwa njia ya maandishi na kwa njia ya damu kwenye mlima wa Sinai alipofanya agano na Musa pamoja na wana wa Israeli. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Watu wote waliokuwa nje ya agano hilo, kwa maana ya kwamba watu wote waliokuwa si wa Israeli walikuwa hawahusiki ndani ya hilo agano. Na kama walikuwa hawahusiki na hilo agano, tafsiri yake ni kwamba walikuwa hawana Mungu duniani. Watu pekee waliokuwa na Mungu duniani ni wale walioitwa waliotahiriwa kwa agano la tohara, waliokuwa ni Waisraeli, waliokuwa wameingia kwenye agano la Mungu na Ibrahimu, liotimizwa tena na Musa na Mungu na Musa kwenye mlima wa Sinai. Jina la Yesu libarikiwe. Waliosalia wote, Biblia inasema Jana nilikuwa nimeyasoma hayo katika kitabu cha Waefeso, ngoja niarudie tena. Haleluya. Waefeso sura ya pili. Nianze mstari wa 11. Anasema mstari wa 11, basi kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mlioitwa wasiotahiriwa, na wale waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwamba zamani zile, sikiliza vizuri, kwanza mlikuwa hamna Kristo. Umeelewa hiyo kitu? Mlikuwa hamna Kristo. Pili, mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli. Yaani kulikuwa hakuna namna ninyi mkachangamana na jamii ya Israeli. Mlikuwa kuna uadui kati yenu na jamii ya Israeli. Mlikuwa mmefarakana. Kufarakana maana yake ni kuwa na uadui. Mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli. Tatu, mlikuwa wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Nne, mlikuwa hamna tumaini. Mlikuwa hamna tumaini. Tano, mlikuwa hamna Mungu duniani. Mlikuwa hamna Mungu duniani. Yaani mlikuwa hamna Mungu tu. Hata kama mlijitahidi kuchonga chonga kama ile walikuwa nachonga wa Misri na wengine, hamna Mungu, ni kujaribu kujifurahisha na ninyi msijione kama hamna Mungu. Mlikuwa hamna Mungu. Walichonga vinyago, wakaabudu, wakachonga, wengine wakasema mto huu ni mzuri tu, ufanye Mungu. Sawa, lakini yote hiyo ni kujifariji, hamna Mungu. Haleluya. Anasema mlikuwa hamna Mungu duniani. Hamna maagano, hamna tumaini, hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini mstari wa 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake. Haleluya. Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Ni damu ndiyo imetuleta karibu, kwa sababu ndani ya damu kuna nguvu ya kupatanisha. Haleluya. Ndani ya damu kuna nguvu ya kufanya upatanisho, reconciliation, atonement, atonement. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kufanya wawili kuwa mmoja. Haleluya. Kwa si tu kwamba damu iliturudisha kwa Mungu, lakini pia damu iliturudisha kwenye familia ya Mungu ambayo ilikuwa ni Israeli. Wakati ule familia ya Mungu ilikuwa ni Israeli. Na Mungu anakuwa anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Wakati huo sisi hatujazaliwa. Sisi wengine baada ya kuzaliwa sasa katika Kristo tumekuwa watoto wa pili na kuendelea. Haleluya. Sasa Biblia inasema Israeli, Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Sisi katika Kristo tumekuwa wazaliwa wa pili. Lakini nisifiwe jina la Bwana. Katika Waebrania pia anasema sisi ni mkutano mkuu wa kanisa na wazaliwa wa kwanza. Haleluya. Waebrania sura 12 anasema sisi ni mkutano mkuu wa kanisa la Kristo na wazaliwa wa kwanza. Haleluya. Katika Kristo. Hayo mambo ni katika Kristo. Kwa nini? Kuna hati ilifutwa iliyokuwa na uadui, ikaondolewa, uadui ukafa. Kuna hati ilifutwa.
Ilikuwa inatushtaki, ikaondolewa, mashtaka yakafutwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna hati ilifutwa ambayo ilitutenganisha na Mungu, tukakutanishwa na Mungu. Akisha kuiondoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwa hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu hakuishia tu kuwa mwana wa Mungu, akaitwa mwana wa Adamu. Tena mahali pengine akaitwa Adamu wa pili. Haleluya. Kwa sababu kama Adamu wa kwanza alishindwa na shetani, lazima atakayemshinda shetani awe pia ni Adamu. Kwani lazima atakayemshinda shetani awe pia ni Adamu. Kama shetani alimfanakanisha Adamu na Mungu, kwani lazima atakayempatanisha mwanadamu na Mungu awe pia ni mwana wa Adamu. Haleluya. Na kwa nini awe mwanadamu? Kinachohitajika ni damu. Kwa sababu angekuwa Mungu, angekuwa roho. Angekuja kwa nature ya uungu, angekuja katika hali ya roho. Na roho, Biblia inasema, haina damu wala haina mifupa. Jina la Yesu libarikiwe. Roho haina damu wala haina mifupa. Kwa ukombozi usingewezekana, Mungu angekuja kama roho, kwa sababu damu isingepatikana. Kwa alikuja duniani kuwa Adam au kuwa mwana wa Adam, kwa sababu kilichohitajika kwa upatanisho ilikuwa ni damu. Haleluya. Kwa lazima awe na mwili, ili mwili wenye damu, damu iweze kutakasa na kuleta upatanisho. Kwa maneno mengine, ndani ya damu kuna nguvu iliyotupatanisha na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Ni kwa nguvu hiyo ya damu tunaweza sasa kumwendea Mungu. Mlango ulikwisha kuachwa wazi tayari. Unaweza kwenda kudai haki zako. Unaweza kwenda kupeleka hoja zako mbele za Mungu. Unaweza kudai nafasi yako kwa Mungu na ukatendewa, kwa sababu mlango ulikwisha kuachwa wazi. Tunaingia kwa damu. Yesu alituanzishia njia ya kuingia kwa damu, na tunaendelea siku kwa siku kuendelea kuingia kwa damu, kwa sababu damu iliuacha ule mlango ukiwa wazi. Tangu siku ile mlango ule haujafungwa tena. Ule mlango Yesu aliofungua kwa ajili yetu wa kutuingiza patakatifu pa patakatifu kwa Mungu, tangu siku ile haukufungwa tena. Tunaendelea kuingia kwa njia ya damu. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Muda wetu umekwisha. Ninaomba Mungu akupe neema, usimame katika nafasi yako, na kuna vitu ambavyo unaweza kuvidai ni vikaja, kwa sababu unaweza kuingia. Kuna maisha unaweza kuyadai yakaja, kwa sababu unaweza kuingia. Kuna uonevu unaweza kukataa na ukaondoka, kwa sababu unaweza kuingia. Mungu amefungua kwa damu. Jina la Yesu libarikiwe. Kupitia damu ya Yesu Kristo.